Wanaume wanateseka. Tena nataka dada zangu wanisikilize, maana hii itawekwa YouTube yote wataipata. Wanaume walalamika na wateseka kwa sababu wanawake majumbani, hili la kwamba wanapoamrishwa watii hawatii. Wanawake wanakwenda na vichwa vyao, sisemi wote, wengi wao wanakwenda na vichwa vyao. Akwambia mimi sikufungwa kwetu kwa baba yangu, huwezi ukanifunga wewe. Mimi nitatoka na nitakwenda kwa time ninayotaka na pahali ninapotaka kwa muda ninaotaka kwa mapenzi yangu mwenyewe. So usiniingilie kabisa, it's not your business. Hii si kazi yako wewe. Haya ndio mateso. Mwanamume yuwaungulika kuwa yeye ni kawam ndani ya nyumba, na baadhi ya wanaume ni watu hawawezi vita, hawataki kupiga wake zao. Sasa wanaungulika ndani kwa ndani. Wallahi wachunguzeni, baadhi yao pressure, baadhi yao masukari, baadhi yao wallahi ni stress za wake zao majumbani. Na hili linafanya mpaka baadhi ya vijana wakisikiliza habari hizi waseme sasa hivi kuoa no. Ikiwa mambo ya ndoa tunayoyasikia litaskunu ilaiha, kumbe mateso sioi. Nakumbuka tu kisa kimoja. Kuna mabwana fulani, nimekitoa mara nyingi kisa, lakini huwa nakipenda. Kuna mabwana fulani walikuwa ni marafiki, wakikutana hapa Blue Room kila saa 4 watoka maofisini mwao Mombasa ile sio hii, mambo yamebadilika, taabani, wacha kwenda Blue Room siku hizi hata kahawa shilingi 3 hatuipati, maisha magumu. Basi wenyewe wakaenda pale wakinywa chai zao wakizungumza, wote wameoa. Kuna mmoja pale ana moto, awaambia nyinyi muna wake majumbani, kisha hamtulii majumbani mwenu, chai mko hapa, lunch mko hapa, mkirudi majumbani ni usiku. Mimi ngojeni nioe. Mimi nikioa tu kitu cha kwanza Blue Room hamunioni mimi, chai yangu na mke wangu nyumbani. Jamaa akamwambia tutakuona. Kweli yule bwana akaoa na alitekeleza ahadi yake. Baada ya kuoa tu wiki kama 2-3 hivi hayuko Blue Room, wiki ya 4 ankuja. Jamaa muuliza, tupe habari, mbona leo umekuja? Akamwambia niacheni, hata nikivaa shati vifungo funga ndani ya gari. Yaani ule moto ulio kule nyumbani, hata ule muda wa kusema malize kufunga shati pia atachelewa, pressure. Asema hutoka. Kwa hiyo yale mlikuwa mkiyazungumza nimeyaona kwa macho yangu. Vijana si watishi, tutazungumzia hali na waqi, mambo vile yalivyo, lakini si kawaida kwamba wanawake wote wako hivyo. Kwa hivyo leo matatizo ya wanaume wengi wanalia kuwa wake zao hawatii amri zao. Usiende mke wangu mahali fulani, nitakwenda. Mke wangu usifanye jambo fulani, tena sio katika maasi, jambo la kheri, yani wamkataza asifanye baya, wamwamrisha afanye mazuri. Unalomwamrisha yeye halifanyi, unalomkataza yeye ndio alifanya, tena kwa kichwa chake na mdomo. Jamani sikilizeni, kuzungumza inachukua sehemu kubwa katika kujenga maisha ya wanandoa. Wengi katika, nisemeje, wake zetu ama wanawake wetu, wake zetu, kina mama kwa ujumla, wengi wao kuzungumza hawajui. Haya si yangu wanawake, nisikilizeni, wanaume ndio hushtakia hayo kwamba wanawake hawajui kuzungumza. Atazungumza neno yeye atalifanya ni la kawaida, shekhe, limepasua moyo wako mara 10. Yeye kwake ni jambo la kawaida tu. Aweza ukaingia nyumbani mkeo hayupo, ghafla ameingia, assalamu alaikum wake fulani. Kwanza nataka kuangalia, wa alaikum salam, haya niambie. Kwani ile kuambia mimi nitakuambia ni nani? Si mimi nimekuwa mkuu tu. Lakini kuonyesha kwamba yeye jasiri, kakaa na subiri utakalo nizungumza kupe jawabu yako. Haya niambie. Alikuwa nakuuliza tu utoka wapi? Natoka Splendid. Nakuuliza tu mke wangu utoka wapi? Nitakutafuta waume. Sasa yamekujaje? Utaniulizaje hivyo? Yani shuf, alikuwa weza kusema tu natoka kwa shangazi yangu, natoka sokoni. Just simple, na mambo yakaisha. Yalikujaje haya natoka kutafuta wanaume? Upotofu wa ulimi, wa maneno. Sasa hapo ameshakuumiza hivi, yani kuna na wengine badala yangu mimi, utajua wewe hapo. Nitajua mimi, utajiju. Yani wakupa mshindo mmoja mmoja, maneno ya kukuumiza roho yako. Sasa kuna baadhi ya wanaume wengine hawawezi hayo mambo shekhe, ndio pale utasikia kofi, konde, ngumi, talaka. Kuna wengine kama kina fulani na wajua, basi watavumilia. Hata vashati lake maskini na machozi utamuona msikitini shekhe, utafikiri jamaa kageuka leo kawa mcha Mungu sana, kumbe shekhe dhiki za mke wake aleta tasbihi hapa, yani hana la kufanya, hana la kufanya.
Wallahi ndugu zangu au dada zangu kwa ujumla, kuna wanaume walia, na kulia kwa wanaume kama tulivyosema mwanzo ni mashtaka, sio lazima alie machozi, lakini wanalia kwa sababu nyumba moto.
الله أكبر.